Bwana mzee, heshima yako bwana.
Nashukuru bwana.
Majina yako?
Naitwa Mtango Shayo.
Mtango Shayo.
Aswa, mzee wa Simba wa eneo hili.
Mzee wa Simba ndio hii.
Sawa kabisa.
Bwana mzee Shayo, pengine Simba Sports Club ya sasa mnasema kipindi kile ambapo mlikuwa mkibezwa kwamba Simba pengine ilikuwa ni ya kujitafuta, pengine mkasema kwamba mnatengeneza timu, pengine ndo tayari mmeshajipata rasmi na gari la Simba limeshawaka tayari.
Kimsingi bado tunajitengeneza kwa sababu historia ya mpira kokote duniani huwezi kuweka wachezaji wapya 75% ukasema umejipata 100 kwa 100.
Yeah.
Ila bahati tuliopata ni kwamba mwekezaji wetu, rais wetu wa heshima Bwana Mo, ameamua kuacha masiara akafanya kazi.
Yeah.
Ametafuta wachezaji wazuri na wenye umri mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo unaweza kukuta wachezaji walio wengi kama kina Mavambo, kina Ahoua, hawajawahi kucheza mashindano makubwa ya kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Wanataka kuipambania jezi ya Simba, hilo la kwanza. Lakini la pili, wanajipambania wao binafsi ili wapate mafanikio tuendako, kwa sababu hapa Tanzania inakuwa kama daraja la kupita. Na kama unavyojua klabu pekee hapa Tanzania ambayo ni daraja la kupita ni Simba. Wewe ukipata timu nzuri, maelewano akija, tunakuruhusu.
Yeah.
Kwa hiyo tumepata wachezaji ambao wana vitu viwili. Wanajipambania wenyewe na wakati huo huo wana yale maneno yaliyoelezwa kuhusu kuvaa jezi ya Simba yameingia na wanafanya kweli. Sawa kabisa.
Yes, baada ya hapo sasa Steven Desa Mukwala anaingia kambani mara tatu licha ya kutokupata nafasi kwa muda mrefu. Wenzenu pia wana mtu ambaye amemtambulisha jana, ambaye ame dakika chache tu ni Jonathan Ikangalomba. Pengine kuna ushindani ambao unakwenda kutokea sasa hapo mbeleni.
Ni kweli. Kwa sababu Mukwala kidogo alikuja kwa kusuasua, kwa sababu unajua unapotoka nchi moja kwenda nchi nyingine sio swala la pichi peke yake. Kuna swala la chemistry ya wachezaji wenzako, hilo la kwanza. Lakini la pili kuna swala la mila na desturi. Na wakati mwingine hao wachezaji kama nilivyosema mwanzo wametoka kwenye vilabu ambavyo havina changamoto ya mashabiki kama Tanzania.
Sawa.
Nadhani makocha walio wengi ambao sio wazawa wanalizungumzia hiki kitu kwamba Simba kwa mfano ikienda kucheza na Ken Gold huko Mbeya, washabiki kama wote. Kwa hiyo mchezaji mwingine, wachezaji kama kina Kapombe, kina Shabalala, kina Kibu Dennis, hawashangai, lakini wachezaji wapi wanapata ule ushabiki unaofanyika na zile changamoto inafanya kidogo wana panic.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine inawafanya wasio wazuri kwenye pitch. Sasa huu Mukwala kwa sababu amekaa nje muda mrefu, akipata nafasi kuna kitu kina muirritate ili afanye vizuri. Na hata hivyo mimi ningekuwa na uwezo kumuona Fadlu kocha wetu awe anamweka hata Ateba mechi mbili tatu nje, akirudi atajifunza. Kwa sababu anapata nafasi nyingi, anashindwa kuzi. Kwa hiyo ukimweka mchezaji hata dakika 45 tu atajua kumbe sio mimi peke yangu, asiji.
Yeah.
Kwa mfano tulikuwa tunapata matokeo mazuri sana siku za nyuma wakati yule kocha anajitafuta kupata first 11. Lakini sasa anakariri watu. Kwa mfano kama hata Ahoua ni mchezaji mzuri, watu hata waandishi wa habari na wachambuzi wanamsifia kwamba anacheza mpira wa kisasa, lakini hajitumi hivi vile.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi yake akichezeshwa, kwa mfano akampa nafasi ya labda Awesu, mechi inayofuata ataona kumbe mimi sio somebody.
Yeah.
Yaani lazima kuwe na kikosi kipana ambacho kila mchezaji asiji, hata nani leo amepata somo. Huyu Pimpin Kamara amegundua kwamba kumbe bwana mdogo ni noma kwa kazi aliyofanya, si ndio?
Yeah.
Hiyo ndio inavyotakiwa.
Ndio.
Na wakati mwingine inatusaidia vile vile kwa sababu kesho kutwa tunaenda kucheza na Ismailia kwa ajili ya robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo hizi watu wanavyotukamia ni advantage. Kwa sababu unaweza kalalamika kwamba sijui tunakamiwa, lakini kwa sisi ni nzuri kwa sababu tunajiandaa vyema kwenda kucheza na watu wengine ambao huenda kwa wagumu zaidi.
Yeah, sawa.